Mnakumbuka nilipokuwa nikifanya ziara kila siku mnazungumzia umeme. Nikamleta waziri wa madini hapa, waziri wa nishati hapa, naibu waziri mkuu. Akawasha umeme, na siku hiyo alikuwepo na diwani wenu akawasemea, tukaenda sehemu zingine na aliahidi akasema atahakikisha vijiji vyote vinapata umeme. Mmepata umeme hamjapata? Mmepata umeme hamjapata? CCM oye! Ni kwa sababu diwani wenu akija kwenye vikao anazungumza na mbunge na mbunge anazungumza na viongozi, ndiyo maana miradi ya maendeleo inakuja. Leo kwenye jimbo letu la Geita mjini vijiji vyote vina umeme. Mitaa imebaki miwili na yenyewe mafundi wapo site. Kazi inayoendelea sasa ni kupeleka umeme kwenye vitongoji. Naelewa kuna maeneo umeme umefika, waliopata ni 20, wengine bado wanataka umeme. Huo mradi wa kuwaletea umeme upo unaendelea. Sasa hivi ilikuwa ni kuufikisha umeme kwenye kijiji. Baada ya wale wanaopeleka vijijini kwenda kwenye vitongoji ambao tayari tumekwisha saini mkataba na mkandarasi yupo. Kazi inayofuata sasa ni kusambaza kwa kila anayetaka. Ukifanya haraka unakwenda TANESCO unalipa 321,000 unavutiwa umeme. Ukisubiri utalipa 27,000. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Taarifa inasema jimbo letu lina mitaa na vijiji 82, vyote vina umeme. Jamani, tupigieni makofi.
Lakini kwenye miaka yako 10 umeingia kwenye jimbo hili, Mheshimiwa Mbunge, Nyanguku hatukuwa na umeme hata ule unaosadikika kwamba wa Masamvu hatukuwa nao. Leo tunapokuja hapa Mheshimiwa Mbunge, vijiji vyako vitatu vyote vina umeme, lakini na vitongoji vingine vitatu alipokuja kuzindua naibu waziri mkuu hapa, ulivyosema umepewa vitongoji, nilikuomba angalau kwenye vile vitongoji vya mwanzo na sisi Nyanguku tuwemo. Nikushukuru sana kwa dhati ya moyo wangu kwamba kwenye vile vitongoji umetusaidia. Shinamwendwa Rushima wanapata umeme na mkandarasi yupo na alishaanza vikao na wananchi. Kwenye kijiji hiki cha Nyanguku tumepata kitongoji cha Bujingwa na mkandarasi yupo na alishaanza vikao na wananchi. Lakini tukapata na mtaa ambao ulikuwa hujapata umeme, mtaa wa Kakonda, ambao mkandarasi yupo na alishaanza vikao na wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, sisi tunapotoa shukrani zetu, maana yake tunatoa shukrani za dhati kabisa. Kutoka kutokuwa na umeme kwenda kuwa na umeme kila pahala, lakini tu sio pahala, hata kwenye vitongoji, jambo ambalo wengi wao walikuwa wanasema halitawezekana.